Mazee ndio nimedonjo kutoka pale Every Other Time with Eric. Big up Eric mazee. Na walikuwa na bonga na bazenga ako hapa, anaitwa Ndurawaruinge. Na unajua bazenga anakuanga pastor. Na alikuwa anaongelelea story ya speaking in tongues. Wanasema that ikikam kwa story ya speaking in tongues, hebu kwanza nikuulize wewe, speaking in tongues like unaelewa aje? Juu kwa hiyo podcast Eric na huyu Ndura wamekuwa wanaambiana that kitu ya kwanza hakuna kitu kama speaking in tongues like zile za riba shaka unajisikianga hizo vitu zenye mtu anafanyanga. Yaani wewe unaweza kuwa kwa church umezoea tu kuomba kindani ndani, Heavenly Father I pray that you be with me, alafu hapo hivi kando unaona mtu ameroll chini yako zile za shai. Unashangaa ni mimi naomba polepole ama God anaangalia aje mazee? Juu kidogo ni kama huyu mwenye ako hapa naanza mimi pia naanza kuona ni kama ana clout chase. Now hebu nikuulize wewe, ukisikia speaking in tongues unaelewa aje? Because huyu Ndurawaruinge, ukumbuke ni pastor, amekuwa anasema that ukiambiwa speaking in tongues, hii inamaanisha that uongee a language that God yeye mwenyewe anaelewa. So hapo kwa language, watu wangu wa church, hapo ndio mtanipanga mniambie hapo kwa language ni language gani ndio God anaelewa. Like wewe speaking in tongues unaielewa aje? Lakini tuachane hiyo mambo ya tongues. Tukuje kwa history ingine ya kukelelesha washirika. Unajua, unaona kama for example vile tunabonga hivi. Ya like tunabonga tu hakuna makelele, si ndio? Okay, unanipata. But sasa mazee ukienda church, kuna penye inafikanga kwanza pastor akisha preach kama dakika za kwanza 45 ama 30. Anaanza kuchange, anaanza kuweka zile ma Bwana anasema mazee umesikia tu hizo ma bana pastor su ongea vizuri. Juu kulingana na mimi mazee, mi hata hiyo ndio reason moja inafanyanga masaa zingine nakosa kwenda kwa church. Juu sasa unashangaa utaenda kwa church mazee, mtu amekukelelesha. Kama mimi after two choir wamemaliza, alafu youth wakuje waimbe, alafu wale mimi nikishaona tu entertainment session imefungwa kwa church, juu sana unajua pastor atakuja tu, somebody bless your neighbor. Ni nini? Somebody bless your neighbor. Say hi to your neighbor. Say hi to nini ni mbaya. Then sasa bado kuna story nyingine iko hapa hivi. Well, hii sikusikia kama akina Ndura waliguza, but ilikuwa story ya ma scandals. Enye unapata ni mbona siku hizi mazee, okay well imeshingi kukua hivyo, but unapata our men of clothes, tuitanga hivyo, our men of clothes mazee, ndio siku hizi unajua unaangalia tu kwa mneti unaona huyu pastor alifanya hivi, unakaa hivi, huyu pastor naye amefanya hivi, unakaa hivi tena huyu na yeye amedu hivi. So unajua mpaka mimi nikianza kuona mapasta wako kwa mangori kama hizo, mimi naanza kuona tu kweli hii mambo ya church for what it is, is a business. Huyu ni pastor mwenyewe akishatoka kwa church saa 2 mpaka saa 10 jioni. Past saa 10 mi pastor nikipata naye weekday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, hata penye ndampata mi siwezi shughulika na yeye because hawa ni watu wenye wako na life kama tu sisi. Unacheki ni kama vile wewe ukishatoka kwa bank, kama unafanya kazi kwa bank, au expect kupata na mtu kwa streets alafu aanze kukuambia ati kama anaweza toa ama anaweza weka, like sijui kama unaniget. But issue yangu leo kubwa imekuwa hapo kwa speaking in tongues. Hebu mtu anaelewa story ya church anieleze hiyo ku speaking tongues ni kudu nini.